Leo ni siku ambayo nafanya ziara ya kukagua miradi ya elimu ambapo awamu ya sita ikiongozwa na Jemedari Dr. Samia Suluhu ameendelea kuleta fedha katika maeneo yetu hususan katika jiji la Mwanza. Na leo katika ziara yetu tumepata nafasi ya kutembelea miradi miwili mikubwa ya BOOST ambayo zaidi ya bilioni 1 milioni 80 na laki 6 imetolewa kwa ajili ya ukamilishaji wa shule hizi mbili, ambayo moja ya shule imejengwa katika eneo lililopo katika kata ya Kishiri na nyingine katika kata ya Buhongwa. Katika kata ya Kishiri watoto walikuwa wanatembea zaidi ya kilomita 5 kwenda kutafuta huduma au kwenda kupata elimu. Leo kwa mara ya kwanza mapinduzi makubwa ya Rais Samia Suluhu tunaona shule ikiwa imesogezwa katika maeneo yao na shule hii ikienda kutoa huduma kubwa kwa wananchi ambao walikuwa wana uhitaji mkubwa. Lakini sambamba na hilo tumepita na kuangalia ukarabati na ujenzi wa madarasa manne na bweni ambalo limejengwa katika shule yetu ya siku nyingi ya mchepuo yenye mchepuo ya sayansi ya Nsumba ambayo ipo katika kata ya Luchelele, na shule hii ni moja ya shule kongwe ikiwa ilianzishwa mwaka 1952. Na mbali ya hili tunaona bweni likiwa limejengwa kwa kiwango kikubwa ambao ni fedha imetoka katika serikali kuu na zaidi ya milioni 240 imeletwa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa manne na ujenzi wa bweni. Na kikubwa ambacho tunaendelea kusisitiza utunzaji wa rasilimali hizi ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akitoa fedha hususan katika halmashauri yetu ya jiji la Mwanza. Lengo kubwa ni kuwafikia wananchi wetu ambao wamekuwa wana changamoto kubwa na watoto wetu ambao ni walengo wakubwa wa rasilimali hizi. Na kwa namna ya kipekee sana, moja ya bweni zuri kabisa, nyinyi mmekuwa mashahidi, tumepita tumeliona na tumemwambia mwalimu kama mabweni haya yana akisi kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais Samia, kwa kuwa halina jina likapewe jina la Mheshimiwa Samia Suluhu, sababu yeye ni mmoja wa waanzilishi wakubwa wa bweni hili na ametoa fedha nyingi kwa ajili ya ukamilishaji wa bweni hili.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, baada ya ukarabati mkubwa uliofanyika zaidi ya milioni 800 zilizoletwa pamoja na huu mradi, sasa tumeboresha upande wa taaluma pia. Mwaka jana kwa mara ya kwanza tumeweka rekodi ya ufaulu wa kiwango cha juu tangu shule ya A-level imeanza kwenye shule hii. Tumekuwa na GPA ya 2.4 ambayo hatujawahi kuwa nayo tangu A-level imeanza, ikiwa ni matokeo ya kazi nzuri ya serikali chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ametusaidia ukarabati wa shule. Kwa hiyo tunafundisha kwenye mazingira bora mazuri, lakini pia tumepandishwa na madaraja yetu. Kwa hiyo walimu tuko na amani, tunafanya kazi kwa kujituma. Mwaka huu pia tumeboresha matokeo kuliko mwaka jana, tumevunja rekodi yetu wenyewe. Tumekuwa na GPA ya 2.2 ambayo haijawahi kutokea tangu A-level imeanza. Tulikuwa na 1 264, tulikuwa na 2 141 na 323, hatuna 4, hatuna 0. Kwa halmashauri ya jiji ambayo iko chini yako Mheshimiwa Mstahiki Meya, mwaka jana Nsumba Sekondari ilikuwa ya kwanza na mwaka huu Nsumba Sekondari ni ya kwanza. Hii ni kutokana na kazi nzuri ambayo tunashirikiana na wenzangu, na sisi hatujataka kukuangusha Mstahiki Meya. Unapokwenda sehemu yote, tembea kifua mbele kwa Nsumba Sekondari.